Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto wakati wote kuanzia hivi sasa anatarajiwa kuanza kikao chake rasmi na wanahabari katika ikulu yake hapa jijini Nairobi. Lakini kabla uende, nataka nikufahamishe yale ambayo Rais Ruto, masuala ambayo anafaa ama anatarajiwa kuiangazia. Swala la kwanza ni kuhusu usimamizi wa Hustler Fund ile na madai ya kusitishwa kwa mpango wa Inua Jamii na pendekezo la mageuzi ya katiba kubuni wadhifa wa kiongozi rasmi wa upinzani ni baadhi tu ya masuala mengine ambayo Rais Ruto anatarajiwa kuangazia katika kikao hicho kitakachoanza wakati wowote kuanzia hivi sasa. Kwenye taarifa katika vyombo vya habari aliyoituma hapo Jumanne jioni, mkuu wa kitengo cha habari ambaye ni Rais David Mugoi amesema kwamba kikao hicho kitapeperushwa moja kwa moja katika runinga za humu nchini. Kikao hicho vile vile, mtazamaji, kinajiri siku moja kabla ya Rais Ruto kuongoza mkutano wa mawaziri na maafisa wengine wakuu serikalini katika mkahawa mmoja mjini Nanyuki kujadili masuala ambayo serikali kuu itayapa kipaumbele mwaka huu wa 2023. Mkutano huo kati ya Rais Ruto na wanahabari ndio utakuwa wa kwanza kwake kufanya tangu alipoingia mamlakani mnamo Septemba tarehe 13 mwaka 2022. Mtazamaji, kile ambacho sasa kinatarajiwa ni kwamba Rais Ruto lazima azungumzie swala hilo vile vile la HELB, na swala lingine ni kuhusiana kuondoa pesa zile za wazee na Linda Mama programs zile ambazo zilianzishwa katika utawala wa Uhuru Kenyatta. Wakenya watakuwa wanasubiri sana kungoja ama kusubiri kuona kwamba kama rais atazungumzia swala la gharama ya maisha kupanda humu nchini, vile vile kupunguza bei ya bidhaa muhimu humu nchini. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea papa hapa ili nikufahamishe ni yapi ambayo yamejiri kutokana na mkutano huo kutoka ikulu ya hapa jijini Nairobi. Endelea kusubscribe na rejea taarifa zingine, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari.